Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
What you feel, tuambie album ulitumia muda gani kuitengeneza na mpaka ilipofikia hapa?
Tangia mwaka jana. Tangia mwaka jana nimeanza kutengeneza nyimbo moja moja pamoja na watunzi wangu walionitungia nyimbo ili kupata kitu kizuri. Tumespend tangia mwaka jana mpaka mwaka huu. Imetimia kama baada miezi miwili, hii miwili ukate miwili kurudi nyuma ndio tulikuwa tumeshaitimiza album yetu.
Na so far mpaka sasa hivi album imekamilika, umetumia pesa kiasi gani? Kama unaweza kusema.
Siwezi kusema.
Muleba, kwenye Fiesta uliperform jukwaa moja na Bill Nass na mkaimba ngoma yake ya Mazoea. Ulitegemea kitu kigani kingine kingetokea after that, kwa sababu mmefanya kitu ambacho Bill Nass kafanya, ni ngoma yake, na wewe watu hawajawahi kukuona ukiperform kwa kurap?
Well, sijategemea kitu chochote kingetokea, lakini unajua watu wengi walikuwa wanahisi labda baada ya matatizo ambayo tuliyapata labda hatuongei au labda tuko vibaya na vitu kama hivyo. So tuliwakata kiu mashabiki zetu ambao, kwa sababu nilikuwa kila nikipanda jukwaa la Fiesta lazima nikiimba nyimbo yote waanze kuita Bill Nass, Bill Nass, na yeye akipanda wanaita NANDY NANDY. So kwa nini tusifanye kitu cha pamoja, tuondoe ule mtazamo kwamba labda tuna tofauti au vipi, tuonekane tunafanya kazi. Yeah.
Leo kupitia Instagram umeshare na sisi kwamba it's your birthday, happy birthday by the way. Lakini pia umeonyesha gari aina ya BMW ambayo umejizawadia.
Yes.
Ni kutokana na muziki, husband anahusika hapo, I mean your boyfriend, and ina gharama ya kiasi gani imekugharimu?
Kuhusu gharama siwezi kusema, ni mziki of course. Ukiangalia, nashukuru sana kupata endorsement zote ambazo nimezipata na mziki kiujumla, siwezi kukufuru Mungu. Yeah, ni mziki.
Toka uanze mziki ni albamu yako ya ngapi, lakini vile vile ni watu gani ambao wameshiriki katika kuhakikisha wanakutungia nyimbo ambazo zipo kwenye hiyo album?
Hii ni albamu yangu ya kwanza na watu walioshiriki kuna Jay Melody, kuna Adam Apple, kuna Logic, kuna Benson, kuna Ndela. Wapo wengi kiukweli waliohusika kwenye album. Yeah.
Aibu ni ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi, watu wanategemea, walitegemea ama wanadhania kwamba kuna mtu ambaye umemchana kupitia hiyo ngoma.
Sawa, last time tumepiga story.
Right now ni time yako ya kusema ile ngoma ni kweli umemchana mtu ama ni nini?
Hapana. Ni ngoma ya mapenzi, naimba kama nyimbo nyingine ambazo ninaimba, hamna, haihusiani na mtu yoyote. Yeah.
Last time pia tulikuwa tunajua kwamba ulikuwa nominated kwenye tuzo za Afrima, and so far mpaka sasa hivi tunajua Diamond peke yake ndo alipata tuzo hiyo, nayo ilikuwa ni moja. Chochote cha kusema sababu za labda Watanzania kutokufanya vizuri kwenye tuzo hizi this time?
No, kila kitu kina muda wake, umeelewa? Kila kitu kina muda wake. Wao waliotuweka pale, kwanza kutuweka tu tunashukuru. Kwa mfano kama mimi nilikuwa niko kwenye category ya best female of the year, kina Yemi, kina Tiwa, kina nani. Nimeshukuru nimeonekana, oh okay, kumbe inawezekana nikawekwa kwenye category kama hiyo. So yeah, hivyo.
Collab yako na Yemi Alade inakuja?
Tukirudi kwenye upande wa
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.